Grace of God.
Kama mawakili wema wa neema ya mbalimbali za Mungu.
Listen to that. As everyone has received a gift,
Kama vile kila mmoja amepokea karama.
you cannot say that you don't have a gift.
Huwezi sema huna karama yoyote.
There is a gift so long as you have the Lord Jesus.
Uko na karama kama vile uko na Bwana Yesu.
So long as you confessed and believed in Him.
Kama vile unamkiri na kumwamini yeye.
I have told you that all the blessings are bestowed in Christ Jesus.
Nimwambia kila baraka imewekwa kwa Kristo Yesu.
So when you believe in Him, you have a gift.
Unapomwamini yeye uko na karama.
So Paul is telling us, Peter is telling us in the book of First Peter,
Kwa hivyo Petro anatuambia kwa waraka wa kwanza,
that as you received the gift,
kama vile mlivyoipokea karama,
minister it to one another as a good stewards of the manifold of the grace of God.
itumianeni kama mawakili wema kwa neema mbalimbali za Mungu.
Hallelujah.
Amen.
There is a gift in you, and God is calling us to steward that gift well,
Kunayo karama kwako, na Mungu anatuambia tuitumie hiyo kipawa vizuri,
because it is from the grace of God.
sababu ni kwa neema ya Mungu.
Hello?
Hello.
So you must do something.
Hivyo lazima ufanye kitu.
As a believer, there is a contribution that you have to contribute.
Kama mwamini, kuna mchango unapaswa kuchangia.
If you cannot do anything here, you can witness to people to come to Christ.
Kama usifanye kitu yote hapa, unaweza shuhudia watu waje kwa Kristo.
If you cannot witness to people, I mean you have a gift.
Kama huwezi shuhudia watu, na mimi namaanisha uko na kipawa,
And God is calling us to steward that gift.
na Mungu anatuita tukatumie hiyo kipawa vizuri.
Shika sana, shika sana ulicho nacho. Ehe.
Sema shika sana ulichopewa mpendwa, timiliza huduma yako, usichoke safarini, tazama mbele.
Ewa na Mungu. Ehe. Ehe. Ehe.
Anakuja Yesu kukulipa ujira, kile umepewa.
Ehe.